Kuna wale ambao wameharibiwa uchumi wao
There are those people that their finances have been destroyed.
na wana uhakika kabisa kwamba hata kama hawakumbuki ni wapi walipeleka sadaka zao, lakini baada ya kutoa fedha zao au mali yao kipindi fulani, kutoka pale ni kama uchumi wao, kazi zao, hata wao wenyewe wakawa kama watu wa kukataliwa.
Maybe they don't remember clearly, but they know for sure it's because of the offering that they did somewhere that after that they had a spirit of rejection and everything is rejecting them.
Yaani unaona pia hata kama huna kibali kabisa, yani ni kama ile heshima uliyokuwa nayo mwanzo ni kama hauoni, unajikaza tu na watu ni kama wanakuvumilia, lakini kwa kweli
You know that for sure you lost the favor, even you're being rejected. You're just trying as a man, but everything is gone.
nimeeleweka?
Is it understood?
Nimeeleweka?
Is it understood?
Kwa ufupi ni kwamba kila kitu ni kama kimegoma kwako.
Shortly, it's as if everything has stuck.
Sio kwamba we ni mvivu, ni mtu una bidii
It's not that you're lazy. You work hard.
na unampenda Mungu, yaani kama kuna kitu kimegoma,
You love God. But it's as if there is something that is stuck somewhere.
hasa kinachohusu uchumi wako,
Especially what it's about your finances.
tofauti na mwanzo.
It's not like how it was before.
Ulikuwa hata kama ulikuwa huna hela,
Before, when you didn't have money,
lakini chochote ulichokuwa unakifanya ulikuwa unasikia furaha.
but anything that you do, you do it happily.
Ni kama ulienda kupanda mahali ambapo ikawa imeanzia ugumu hapo mpaka na moyo wako.
It's like you went and planned something that brought difficult to you and your life.
Umenielewa?
Do you understand?
Najua kuna watu wachache wa namna hiyo wananisikia.
I know we have few people in this matter and they are listening.
Kama uko mtu wa namna hiyo,
If you are here,
sio wote.
it's not all.
Maana watu wakisikia hivyo mbele wana kila mtu anataka, lakini nataka niwaambie kama kuna ishara ya watu wa namna hiyo,
If you have this kind of signs, few people with this kind of matter, please step forward.
njoo hapa mbele. Nimeeleza juu ya mtu huyo, juu ya uchumi.
I've explained about finances.
Umenielewa wana wa Mungu?
Do you understand?
Na unaona moyo wako umefika mahali huna raha.
And you see your heart, you've reached to a point you are no longer happy.
Nimeeleweka?
Is it understood?
Sio wote.
It's not all.
Jesus. Ukisoma katika kitabu cha Malaki sura ya 2,
If you read the book of Malachi chapter 2,
Mungu anawaambia wana wa Israeli hivi,
God speaks to the Israelites.
waliponitolea sadaka zao,
Once they gave their offering,
kwa sababu Mungu hakuwa amewaunga. Kwa maneno mengine ilikuwa si Mungu ambaye alitaka watoe sadaka vilema.
because it was not God wanted them to give the offering.
Kuna mambo ambayo walikosea mbele za Mungu, Mungu akachukia.
There are things that they did before God and God was not pleased.
Akasema sadaka zenu nitazitia kama mavi.
I say, I will look your offering as if it's something, it's a poo.
Nisikilize.
Listen.
Kuna watu ambao walipeleka sadaka mahali.
There are people that took the offering somewhere.
Kuna madhabahu nyingi, na si kila madhabahu ni mbaya.
There are so many altars. And it's not each of them is bad.
Naomba kama Mungu hajakushuhudia hilo usitafsiri hivyo.
If God have not told you about it, you do not.
Kuna madhabahu zingine ziko chini, zingine ziko kati, zingine ziko juu, na ni nzuri kabisa,
There are different altars, some of them down, some of them middle, some of them higher, and they are good.
na ni watumishi wa Mungu wa kweli kabisa, na kila mtu ameitwa kwa neema yake.
And they are true servants of God. And everyone was called in a different grace.
Lakini kuna baadhi ya madhabahu ambazo zimekataliwa na Mungu
But there are altars that have been rejected by God himself.
na ni chukizo.
And it's a detestable.
Sadaka zako zilipofikishwa pale,
And once your altar went there,
zikageuzwa zikawa kwako, zikanenewa mikosi.
it was turned and still to speak, to utter misfortunes.
Kwa hiyo hata watu wanapokuangaliaga wanakuona wewe kama choo tu,
Even if when people are looking at you, they just see you for like something very dirty.
unaondolewa thamani.
Your value is taken.
Awaye yote ambayo kazi zake zimefika namna hiyo,
Whoever that his work is reached to that point,
uweza wa Bwana uko mahali hapa kukufungua.
the power of God is upon this place to set you free.
Sijaongelea dhambi, ninaongelea juu ya uchumi wa mtu ambao unampa heshima mbele ya watu.
I'm not talking about sin. I'm talking about the finances which brings honor in a man's life.
Adui anaharibugi uchumi wa mtu kwa ajili ya kumuondolea heshima yake.
Enemy destroys the finances of people to take their honor away from them.
Baba Mungu mtakatifu, wewe uliye juu sana ya makerubi na maserafi, ninaomba kutoka sasa sawasawa na neno lako,
Father God, the Holy One, you are the most highest above the cherubims and seraphims. I pray according to your word.
wale ambao sadaka zao ziliharibiwa zikanenewa mabaya, wakawa maisha yao yakatiwa kwenye nyuso zao kama mavi,
Thus that their offering were destroyed and their life now is being unclean,
sawasawa na Malaki sura ya 2.
according to Malachi chapter 2.
Baba, ninawafutia kila neno baya lililotamkwa,
Father, I delete every evil word that was uttered.
nawafutia kila neno baya lililotamkwa kwao,
I delete every evil word that was uttered
lililotamkwa juu ya uchumi wao,
on their finances and upon their blessings.
juu ya baraka zao, kwa jina la Yesu Kristo,
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Nafuta mikosi,
I delete misfortune.
nafuta laana, nafuta kukataliwa, nafuta faraka,
I delete curse. I delete rejection. I delete conflict.
ziondoke kwenye maisha yao.
Disappear from their life.
Naita utajiri, naita heshima, naita kibali, naita kuwa juu
I call on wealth. I call on honor. I call on favor. I call on elevation.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Natamka marejesho kwako.
I declare restoration.
Natamka marejesho ya baraka.
I declare restoration of wealth.
Natamka marejesho ya heshima.
I declare restoration of honor.
Roho ya madumadu na nzige na parare ikome kutoka sasa.
The spirit that he destroyed to come at
Roho ya madumadu na nzige na parare zikome kutoka sasa.
all the spirit that comes to destroy to stop from this point.
Urejesho wa baraka mpya, urejesho wa kibali kipya, urejesho wa heshima mpya, urejesho wa kutambuliwa upya.
I restore your new blessing. Restore the new honor.
Ninaona baadhi ya roho za giant spirit ambazo kazi zao sio kukuzuia roho yako, wanazuia mafanikio yako.
I rebuke the giant spirit that block your ways.
Wana wa Israeli walipofika ng'ambo ya pili ya mto Yordan,
When the Israelites got to the second side of the river Jordan,
walitakiwa kuvuka kwenda kumiliki,
when they were crossing to go to their houses,
na walipotuma wapelelezi
when they sent the detectives in that country,
kwenye hiyo nchi, wakarudi wakasema kila kitu Mungu alichosema ndivyo kilivyo,
they came back and say, everything that God said, it is how it is.
lakini ile nchi wanasema ni nchi inayowala watu.
But that country, it's a land that eats people.
Anasema inajenga maboma makubwa
They have built a very big households to block us.
ya kutuzuia sisi, na wana wa Anaki tumewaona kule watu warefu kuliko sisi,
We see the Hananakians to block us.
na sisi tukajiona kama mapanzi.
And we saw ourselves as grasshoppers.
Kila roho iliyokushusha, nasema kila roho iliyokushusha uchumi wako, iliyoshusha heshima yako, toka sasa inavunjika.
Every spirit that bring down your finances, bring down your honor, from this point is breaking apart.
Giant spirit inavunjika, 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 inavunjika.
The giant spirit, it's breaking. It's breaking. It's breaking. It's breaking. It's breaking. It's breaking.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Natamka heshima mpya kwako.
I declare new honor upon you.
Natamka heshima mpya kwako.
I declare new honor upon you.
Sanda rababa shikaramalo. Shina rabalo.
Uweza wa Bwana umeshuka hapa kukufungua vifungo vya kuzuia wewe kutokuendelea mbele kwa uchumi wako.
The Spirit of God have descended to set people free from all the chains that are blocking people's life.
Shandaraboboshika. Shila babas. Jesus name. Roho ya mateso na hofu na magonjwa, come out.
Pop!
Mateso, hofu na magonjwa, ondoka.
Get out.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Come back.
Roho ya kumtia hofu na magonjwa, ondoka.
The spirit that brings fear in her heart. Get out.
Fungasha na uondoke.
Gather yourself and get out.
1, 2, 3, mwisho.
Moja, mbili, tatu, final.
Uko huru.
Tunaziachia, tunaziachia, tulizishika hizi pesa, tunaziachia. Chukua hizo hapo, tuache tuende, hizo hapo, tumeachia utajiri wake. Basi basi basi, basi tuache.
Uko huru.
You're free.
Jesus. Toka ndani ya mtu uende kuzimu, mwachie mwanadamu huyu.
Spirit of idols.
Maagano yote yavunjike. Rudi nenda. Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Chukua kila cha kwako uende kuzimu. Mwachie mwanadamu huyu huru.
In the name of Jesus.
Toa mawazo aliyomwekea na kumuonyesha anashindwa.
Take out all the thoughts that you placed in her mind.
Ondoke na bye bye, uende kuzimu na usirudi tena.
Do never come back.
Na mfungue fahamu na awe huru kwa jina la Yesu Kristo.
Let her mind set and for her to be free.
Amen.
In the name of Jesus Christ, amen.
Inuka mwanamke,
Get up.
ulipewagwa usingizi wa kuzimu, unalala alafu unakuta unapitiliza, alafu ukiamka kichwa kizito pako tulie muda mrefu.
You were given a sleep, comes from hell.
And when you get up, you feel heavy.
Ndio.
Mungu amekuweka huru.
God have set you free.
Angalia, utafikiri ndio anaamka. Watu wanavyojinyoshaga asubuhi na Na akikamatwa namna hiyo, akienda kwenye kundi, manako iwe ni kazini, iwe anakokutana na watu, anawaachia uchovu ule.
And when she have that spirit in her, wherever she goes, she releases that spirit around the people.
Asante.
Father, thank you.
Mwekwa huru katika jina la Yesu Kristo.
You are free in the name of Jesus.
Kila aliyezuiliwa uchumi wake, furaha yake, njia zake, uweza wa Bwana uko hapa kukufungua juu ya hayo.
Everyone that is peace, his finances, his joy was taken, I set them free.
Jesus. Utaona wepesi wa ajabu na furaha ya ajabu leo unapotoka hapa.
You're going to feel light and the joy.
Choma. Watu wengi wanatafuta historia yako, bado kapo. Yuko wapi? Anaendeleaje? Futa maneno yote waliokujua na kukunenea nyuma kibaya.
Delete all the words that people are uttering.
Sawa? Wewe umeunganishwa na madhabahu, mwambie Mungu nataka kusudi lako juu ya madhabahu yako.
Tell God, you've connected me to the altar.
Historia yako nyuma waliokujua na nafuta ya maneno.
I want your glory. I want your purpose.
Sawa mama? Sasa utaoa.
Sawa.
My friend wewe from South Africa.
Ndio.
Sasa ukaoe.
Sawa.
Now you're going to marry.
Ulifanya hayo maombi ya siku 7?
Niko na ya, itaisha kesho.
Ulifanya? Taisha kesho?
Ya.
Kuanzia jioni ya leo anza kumshukuru Mungu.
From this
Ndio.
Sawa?
evening, you should give thanks to God.
Na ukirudi Mungu baada ya muda atakupa mtu unayempenda roho yako.
And after some time, God will give you someone that you love.
Yaani hata akienda wewe unazunguka tu, unazunguka.
Ndio.
Ukaoe familia yako.
Go and get married.
Wewe mtu wangapi kuzaliwa kwenye familia?
Kwanza.
Wa kwanza.
He's a firstborn.
Si unaona wewe ni lango?
We.
Wewe ni lango. Manake wewe ni mlango wa mama kuzaliwa.
You're the door of the, you're the first son.
Si ndio? Wadogo zako wote wanapata mateso kwa sababu wewe ndio mlango. Wewe ulikamatwa.
You
Sawa eh?
were captured for this, your family were suffering.
Sasa sikiliza. Si unakumbuka nilikuhudumia Jumapili?
Now listen.
Ndio.
Na nikakwambia ukafanya maombi?
Ya, siku 7.
Na ulikuwa umebeba picha ya ndugu zako wakati wewe ndio tatizo la kwanza. Sasa nenda ukaoe kwa pasta, utafungiwa harusi, na ukishafunga wewe njoo na mke wako hapo nije kuwabariki.
You carried the picture when you're the problem.
You know?
When you get married, come with your wife and you will bless her. Will bless you.
God bless you.
Mungu akubariki.
Mungu alikuleta kwa ajili ya kukufundisha mambo machache,
God brought you to teach you some few things
kukukamilisha kabla hajaanza kukutenga.
for to accomplish you before He set you apart.
Ndio maana unasikia Mungu anakuita, lakini ni kama unachanganyikiwa, hujui ni nini
Because you're hearing God calling you. But you're getting confused. You can't understand clearly.
na huelewi mwelekeo ni wapi.
You don't know the direction of it.
Lakini Mungu ananiambia using'ang'ane na hiyo, yeye atakuja kuweka wazi.
But God is telling me, don't focus on that. God will put it clear.
Lakini amekuleta kwa ajili ya kukutengeneza.
Sawa.
But he brought you here to fix you up,
Sawa?
Ndio baba.
Akamilishe mambo fulani, ndipo baadaye utaona wito unapiga kelele na unaelekezwa mahali.
to accomplish some few things. But you're going to hear a
Sawa baba.
Maana nakuandaa wewe ni mtumishi wake.
calling come strongly, because he's preparing you, you are his servant.
Amina baba.
Na usinungunike kwa sababu unapita kwenye kipindi kigumu, saa nyingine huna chakula kwa watoto.
Do not complain of the situation you're going through.
Anapita pagumu, saa nyingine hana chakula, kodi ya nyumba ni shida na hana kibarua.
Sometimes even to afford a meal,
Na kadri anavyokuja kanisani kumtumikia Mungu, anirudi ni kama adui anampigia yowe.
you don't have a job.
Sasa utafanyaje? Mbona hamna?
And the devil is shouting in his ears, what will you do? You have nothing.
Usiogope rafiki.
Do not be afraid.
Unapopitishwa kwenye moto, dhahabu haiwezi kujulikana dhahabu mpaka ipite kwenye moto, ndipo itokee ng'ambo ya pili ijulikane ni dhahabu.
A gold without being tested by fire
Amina baba.
Vumilia muda mchache tu.
can't be a gold.
Amina.
Mje muda mchache watu watakuja kusema tuliabudu naye hapa.
Be patient. Just a few,
Ramoshaya Masha.
Unanielewa kitasema?
Ndio.
just a little longer.
Atasema huyo bwana aliwahi kushuhudia, tulisali naye hivi, ndio huyu, ndio huyu.
Just a little longer and you will see.
Mungu amekusudia mambo makubwa juu yako.
God intends to do good things for you.
Umeelewa rafiki?
Amina baba.
Do you understand?
Ngoja nikupe hii hela kidogo, 50,000 hapa.
Let me bless him with a 50,000 shillings.
Hii ni mbegu
This is a seed.
kutoka sasa, kwa sababu Mungu ameona uvumilivu wako hautapungukiwa, kwa sababu pia umetambua.
From this point, God have seen how patient you are. You have endured things.
Baba, nambariki kijana huyu.
Father, I bless this man.
Kama unakumbuka nilikwambia watu wanafunguliwa leo maisha yao sio ya rohoni, ya mwilini.
When I say you're delivered, favor,
Kibali. Wewe unaweza kuona hawa ndio Mungu ndio anajua ni nani na nani ambaye amemkusudia.
it's only God knows that who and who he intends to deliver.
Mimi najua kwa sehemu tu, Mungu ni mkuu kuliko ufahamu wangu.
I know only for a little part because God is bigger than my understanding.
Kila mtu yeyote aliyenyang'anywa kibali ama baraka zake, hata wewe haujui.
Whoever that is a blessing, a favor, were taken.
Wengine walinyang'anywa wakiwa wadogo, watoto.
Some were taken those things when they were still young.
Angalia yule mtoto kule. Asikiaye na afahamu.
Whoever hear this should understand.
Mwambie mwenzako hili ni kanisa la mamilioni.
Tell your neighbor, this is a church of millions.
Operation ya kufanya huduma sio ya Sumbe, ni ya Roho Mtakatifu.
The operation of the ministry does not belong to the man of God, belongs to Jesus Christ.
Huo unajua au hujui?
You may know or you don't know.
Huo umejipeleka kwa sadaka wa wale watumishi feki ama manabii wa uongo, unajua au hujui?
Good. You maybe took yourself by the offering.
Lakini nakwambia unaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho na mikono yako inaenda kushika pesa, mali.
But I say you're released in the spiritual realm and your hands are going to hold money.
Kama saidia huyo. Hii ni operation ya Mungu aliye hai juu ya kanisa lake.
This is the operation of the living God on his church.
Maana watu wengi wanamwangaliaga Sumbe. Sio Sumbe, nimemwambia ni Mungu niliyemwekea 100% kwamba yeye anitumie kama chombo. Kwa hiyo anapoingilia anaweza akafanya chochote.
Most
Ndio maana hata kwenye mitandao unaona watu wanafunguliwa kwa namna hii, wanafunguliwa huko waliko.
It's not the man of God, it's God himself that he gave him an opportunity to raise
Kama hata huyo wewe. Bwana Yesu, kanisa ni la kwako, hudumia watu wako kama ulivyokusudia kwa ajili ya utukufu wako,
Jesus Christ. The church belongs to you. Attend to them for your glory.
na hakuna atakaye kuzuia, my friend.
And no one gonna block you.
Waliokung'atia vidole wataharibika wao,
The one that beat a finger towards you gonna be destroyed.
waliokaa kinyume kwa maombi tofauti wataangamia wao.
The one that pray evil prayer against you, they're gonna be perished.
Na utashangaa wewe unastawi,
And then you're gonna be surprised.
utashangaa utaolewa na kuoa, utashangaa utabeba watoto,
You are gonna be surprised you'll be married and get married. They're gonna surprise you'll be given children.
na hakuna atakaye kuzuia chini ya sauti hii.
And no one will block you under this.
Sema amina kama unanielewa wewe.
Say amen if you understand.
Hakuna atakayekatisha maisha yako from now.
No one will cut your life from this point forward.
Kwa jina la
In the
Baba, asante.
Father, thank you.
Roho Mtakatifu, asante.
Holy Spirit, thank you.
Mungu anakugusa na kukufungua.
God is touching you and set you free.
Historia yako haitakuwa jinsi ilivyo.
Your history won't remain the same.
Mkono wangu usingeweza kufikia wote, lakini mkono wa Mungu umefikia wote, na maisha yako yanabadilishwa automatically kwa jina la Yesu.
My hand could not touch everyone, but the hand of Jesus have touched everybody, and your life have been transformed in the name of Jesus.
Omba ujitenge na mlango wa ufalme unaotoka upande wa wazazi wako.
Pray, disconnect yourself from the power of the kingdom come from your father's side.
Wala shida sio hiyo mashine. Shida ni mlango unaotoka upande wa baba yako. Baba yako kuna milango mingi alionayo ambayo naye imetoka kwa baba zake, lakini yeye alishindwa kusimama kwenye nafasi kama mtumishi.
He couldn't stand in his position as a servant.
Kwa hiyo yeye angeshinda, watoto wake wangeshinda.
If he would have overcome, he wouldn't have been suffering.
Kwa hiyo kwa sababu yeye alishindwa, ndio maana malipizi yanakuja kwa uzao wake.
Now this is a payback to his generation.
Naelewa? Uwe mtu wa kufunga na kuomba na kujitenga kwenye ulimwengu wa roho na zile roho zinazotoka upande wa baba yako.
Fast and pray to disconnect yourself from the spirit.
Umenielewa? Eh? Nini? Nini?
Miba mdogo wake.
Eh.
Miba mdogo wake.
Umeelewa kitu nimesema?
Lazima ateseke huyo kijana. Hapana, Manase afaidi watoto hawa, hapana. Nimeshaona Manase atafaidi sana. Atafaidi sana hawa watoto.
Baba yake baba mzazi aliposhindwa yeye kusimama kwenye nafasi, uzao wake unapita pagumu sana.
When the father failed to stand as a servant, his generation is passing.
Na ni waaminifu, lakini ghafla nakuta zile roho zinawavaa vijana, zinawakosesha, zingine zinawatia kisirani, zingine zinakosea bila wao kujua.
They are faithful, but those spirits are misleading.
Ni zile spirit.
Those are the spirits.
Naona kitu? Naelewa. Mlango na ishara zozote zinazotoka upande wa wazazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mlango wote na ishara zinazotoka kwa wazazi zikafunga.
Any sign comes from the side of the father, by the authority of the name of Jesus, any door and a sign,
Ndio maana akasema leo watu wanafunguliwa uchumi wao, fahamu zao za uchumi, chochote kilichozuia katika jina la Yesu Kristo.
I free the mindset of people and they restore the finances that were destroyed.
Naongelea juu ya maisha ya uchumi. Come out!
Talk!
Come out!
Talk!
Zitapiga kelele na kuondoka kwenye hivyo vizazi.
Gonna shout and leave.
Get out!
Talk!
Roho zozote zenye uhalali kwa sababu ya wazazi.
All spirit with a legal right because of the parents.
Roho zozote zenye uhalali kwa sababu ya wazazi.
All the legal right spirit because of the parents.
Come out!
Toweka!
Get out!
Toweka!
Hata kama ni uzao wao, Yesu Kristo anawatetea. Achilia kwa jina la Yesu.
Let go in the name of Jesus.
Achilia njia zao.
Let go of their ways.
Achilia maisha yao.
Let go of their lives.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu.
By the authority of the name of Jesus Christ, who overcome death.
Get out!
Talk!
Hela zake.
Narudisha hela. Nani wewe uliyeshika hela yake?
Who are you holding her money?
Nilichukua hela zake.
Nani mlichukua hela yake? Nani? Nani mliochukua hela za huyu mama?
Who are you that took her money?
Nilichukua hela.
Nani wewe?
Who are you?
Ni mimi.
Nani?
Nilichukua hela zake.
Nani ulichukua hela ya huyu?
Dada yake.
Dada yake ndio alichukua hela yake? Kwa njia gani? Ulichukua kwa njia gani?
Through what way?
Nilimpeleka nje ya nchi.
Yeah?
Nikampeleka nje ya nchi.
Aha.
Nikamsainisha saini za uongo. Afu hela zake nikawa nachukua mimi.
Au ukamsainisha saini za uongo. Kutoka hapo ndio ilikuwa ni roho ya kumkamata. Kwa hiyo kutoka hapo
Nikachukua hela zake. Nikawa nachukua hela zake.
ukawa unachukua hela zake. Kwa nini unafanya hivyo na ndugu yake?
Sasa leo ninarudisha, namuonea tu.
Namuonea tu.
It's just an spirit of oppression.
Tuliona huyu ataenda mbali na watoto wake. Kwa hiyo tuliona huyu mtu ataenda mbali na watoto wake. Tumewachafua chafua wote.
Mnachafua chafua.
By just contaminating them.
Sasa unaonaje yeye afunguliwe alafu nyie mchafuke huko?
So she's going to be delivered and then you be destroyed.
Na nyie mharibikiwe hivyo?
Nisamee, nisamee.
Niwasamee
Kwa kuwa nimerudisha.
kwa kuwa umerudisha.
Tusamee.
Usirudie tena wala usichawie mtu mwingine.
Sirudi, chukua hela zake. Chukua.
Mwachie na ufahamu wake na baraka zake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Let her go of her mindset in Jesus Christ's name.
Nenda kuzimu, usirudi milele. Naona watu wanakamatwa kwa nguvu za giza, wanasainiwa, pesa zote zinaenda. Kwako unaziona zinapita kwenye mkono, lakini kwa kweli huzifaidi. Zikija tu ni kama zinapita. Zinapita. Ndio maana sio kila kitu mimi nawaambia Mungu anasema, Mungu anasema.
By the Spirit, people have lost a lot.
Lakini unaweza kuona Mungu anaoperate anafanya nini leo.
I won't tell you God is saying, God is saying, but you can see the operation of God.
Unanielewa? Hata kama ulikuwa unauza mchicha, nakwambia unakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Even if you are selling vegetables, you're going to be prospered in the name of Jesus.
Hata kama unaamkaga saa 11 wanaume wamelala, wanapanda milimani, unashuka na mboga, unashuka na nyanya, unashuka na dagaa, na jioni unachelewa kulala, nasema kazi yako inakwenda kuwa na faida katika jina la Yesu.
Even if you're selling things in the market, you wake up early, you're going to be prosper.
Kazi yako inakwenda kuwa na faida, maana katika jina la Yesu.
Your job is going to benefit you in the name of Jesus.
Na haribu falme wote waliokuharibu ufahamu wako. Walichukua ufahamu wako wakawa wanautumia wao, wakamwachia uzezeta.
They took his mind and used it.
Patia uzito miguu yake hata kupanda kwa kitanda. Ninachoka kumbeba kumweka kwa kitanda.
Nachoka kumbeba.
Kumchukua miguu yake kuweka kwa kitanda ni mizito sana yote.
Umesikia mimi ninachosema? Mimi ninachosema hivi, huko mlikokaa watu waliona kibali cha huyu baba wakachukua akili yake wanaitumia na watoto wao, alafu nyie mkaachiwa mateso.
To where you're from, they took his mindset,
Umeelewa?
Nimesikia.
Yeah.
they're using it and release
Nimesikia.
Umeokoka?
persecution upon you.
Nimeokoka.
Umeokoka? Bwana rejesha ufahamu wa baba huyu kwa jina la Yesu Kristo.
God restore the mindset of this man in Jesus' name.
Nakutakasa Ufahamu wako.
I purify your mindset.
Achilia malaika wanaopigana vita
I release the angel to fight the battle
wakapigana na maadui walioshika ufahamu wako.
and fight the enemy holding your mind.
Na naurudisha ufahamu wako na uzima kwenye mwili wako.
And I restore your mind and the healing on your body.
Na wao mateso yawe juu yao.
And there's a persecution to go back to the enemy in the name of Jesus Christ.
Na kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Jesus mighty name. Uko huru. Amka, uko huru.
Stand up, you're free.
Hizo hela zake. Hizo hela tunarudisha.
Hizo hela unarudisha?
Tunarudisha.
Mlizichukua?
You took his money.
Ninyi ni akina nani mlichukua hela za watu?
Tulichukua. Mizimu.
Mizimu.
Idols.
Mkazipeleka wapi?
Where do you took his money?
Alikuwa tumechukua pesa nyingi hivi.
Nyingi hivi?
Nyingi sana. Kwenye ndoto tumechukua nyingi sana hela.
Mkawaachia wao nini?
Hii hatutaki hizo hela.
Haya.
Tunarudisha.
Biblia inasema kwa Yesu Kristo kila goti linapigwa, watapiga magoti kurejesha uchumi wako, kurudisha pesa zako. Down!
Every knee shall kneel. Return his money and get out.
Mwisho.
Final.
Umewekwa huru kwa jina la Yesu.
You are free. In Jesus' name.
Pokea uchumi wako katika jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea pesa zako za kibinadamu katika jina la Yesu.
Receive your physical cash in the name of Jesus.
Eh?
Nimerudisha pesa zao.
Umerudisha?
Nilikuwa nimechukua, nikamshawishi mke wake. Nilimwambia angalia upande mwingine, mimi wifi yake.
Ulimwambia angalia upande mwingine?
Nilimwambia hawa hawaamini, mume wake haamini. Na baba yangu haamini.
Sawa. Sawa.
Nikamwambia huyu anifate mimi. Nikamshawishi. Nikamwambia wifi yangu mzuri, angalia upande mwingine kwa waganga.
Na akageuka.
Alikataa, kakabishi, akakatoto kabishi, kabishi sana. Kananidharau, akakunisikiliza kitu.
Sasa kama amekataa, wewe umekuja kufanya nini hapo?
What are you coming to do here?
Alikataa, nimemshika.
Ulimshika wapi?
Nimeungana mimi na babangu mdogo.
Na babako?
Babangu mdogo ni mganga.
Aha.
Tumeungana. Unaona wanafanikiwa, tumeshaanza kuona.
Ah.
Wanafanikiwa.
Aha.
Kuna hela wanaweka. Wanaweka.
Wanafanikiwa.
Tumeshaziona.
Okay. Sasa hapa umekaa wapi?
Hatutaki.
Now where are you sitting?
Kwa mume wake.
Umekaa wapi? Umekaa wapi?
Kwa mume wake.
Umekaa kwa mume wake? Unaanza kutoka kwako na kwa mume ameshatoka.
Huyu hatujamweza, huyu ni mbishi, kila siku anaomba usiku kucha.
Hujamweza?
Linaomba, linamwombea, linampenda mume wake, sijui kwa nini. Kwa nini anampenda sana huyo kakangu?
Wewe ulitaka ampende nani?
Hapana, hatutaki. Hatutaki ampende. Huyu mtoto anampenda sana kakangu.
Waambie bye bye.
Bye bye.
Waambie bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Umebarikiwa, mpe Yesu makofi wewe.
If you're blessed, clap for the Lord.
Umefunguliwa, mpe Yesu makofi wewe.
If you're free, clap for the Lord.
Umerudishiwa baraka zako, mpe Yesu makofi wewe.
Your ways have been restored. Clap for Jesus.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.